Tunaumizwa sana na vifo vya kila siku hapa. Lakini kama nilivyosema, njia nzima hii ni lazima tuokoe maisha ya wananchi na hata jirani ambao wanatumia barabara hii kwa ajili ya kusafirisha bidhaa, lakini pia kusafirisha abiria, binadamu wenzetu. Tunaumizwa sana sana na vifo vya mfululizo namna hii. Nimekuja Mbeya kwa ziara fupi sana ya siku moja. Ninakuja kufungua mkutano wa chama cha serikali za mitaa ambayo inafanyika katika jiji lenu la Mbeya siku ya kesho, ndio siku ya ufunguzi. Lakini nikasema pamoja na hiyo nije nione mwenyewe hapa ambapo maisha ya watu wengi wameangamia, ili tuweze kuchukua hatua za haraka. Kwa hiyo kama mlivyosikia, kwa hiyo la kwanza ndani ya siku 10 hizi sehemu za kusubiria magari na kuyakagua kwamba yana breki sawasawa, ziwe zimekamilika. Na wananchi mmewasikia wenyewe, wajenzi ndani ya siku 10 wawe wamemaliza. Sasa kama hamjamaliza ndani ya siku 10, hiyo kwa kweli mtakuwa mnanitafuta mengine.
Tutamaliza mheshimiwa.
Najitahidi sana kuwa mpole, lakini siwezi kuwa nalia kila siku. Unaenda kwa rais unapeleka taarifa wamekufa watu 19. Hapana, haikubaliki. Na sio mara moja, baada ya siku kadhaa wamekufa wengine. Kwa hiyo tumekuja kuona hatua za haraka kama hivyo tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu wanaopita mahali hapa. Alafu huo mpango wa muda mrefu tumekubaliana pia juu ya hiyo barabara ya kilomita 2 ijengwe kwa lami.
Sawa.
Mtamwambia waziri wako ijengwe kwa lami ili magari sasa, maroli yote yatapita hiyo njia ya mchepuko kilomita 2.5.
Sawa mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Alafu haya magari mengine yaweze kupandisha. Lakini kwa hatua ya awali iwe hiyo ya kusubiriana ndani ya siku 10.
Sawa mheshimiwa, tumekuelewa.
Na huo mpango wa muda mrefu muusimamie. Kama ulivyosema, kila sehemu yenye mlima mkubwa zikawepo njia tatu ili kupishana haraka.